Yesu asifiwe. Basi ni siku njema ambayo tumepatana tena katika ibada yetu, kiwa mtumishi wenu Gerald Nzola kutoka Malindi Calvary Worship Center mjini Malindi. Ninashukuru Mungu siku njema hii tunapoenenda kusikia neno la Mungu, na wale ambao bado wanahitaji nambari ya simu ni 0725 60 8400. Mungu awabariki. Mnaweza mkapiga tukaongea tukatiana moyo katika safari ya mbinguni. Basi tuenende mbele za Mungu, tuombee neno la Mungu la siku ya leo, tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi njema kwa ajili ya utukufu wako na uweza kuna mamlaka. Mungu wangu, ni siku njema Mungu wangu umeitengeneza kwa ajili ya maisha yetu. Enda ukatembee nasi wakati majira haya tukaweze kusikia kutoka kwako. Tunahitaji usia wako Mungu wangu, tunahitaji hekima yako. Wacha ukatuongoze, fungua masikio yetu ya ndani, fungua akili zetu za ndani, fungua mawazo yetu Mungu wangu, tukaweze kusikia kutoka kwa wewe. Achilia kibali chako siku ya leo, tukaweze kuenenda sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru Bwana, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi ni wakati mwingine ambao tunaenda kujifunza neno letu la leo, na leo tunataka tujifunze kuhusu imani inayoponya. Tunajifunza kuhusu imani ambayo inaponya, sio imani ambayo haiponyi, bali tunajifunza kuhusu imani ambayo inaponya, a healing faith. We are going to talk about the healing faith, the healing power of God, the spiritual healing power of the Holy Spirit, the spiritual divine favor from God. Hiyo ndio neno tunaongea siku ya leo, tujifunze, wacha tuenende pamoja na maneno haya naenda kuyaongea katika ulimwengu wa kiroho. Ninahitaji watu ambao wanatembea katika roho, watu ambao wamemjua Mungu, na kama hujamjua Mungu, tafuta mahali pazuri uende ukamjue Mungu ili tuenende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Basi ni wakati mwema twende tukajifunze kutoka kitabu cha Isaya mlango ule wa 59. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tano. Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka ule wa tano, na kwa uweza wa Mungu nitasoma. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamefarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona uovu. Hakuna anayeshitaki kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Huangua mayai ya fira na kuzaa uovu, huangua mayai ya fira na kushuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na hilo livunjwalo hutoka nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine hapa Mungu ananena na Isaya kuhusu maisha ya mwanadamu na maisha ya Mungu mwenyewe. Ikawa ni wakati wanadamu wananena na kunung'unika, wananung'unika, ni kwa nini Mungu tunapitia shida? Ni kwa nini mambo haya yanatupata? Na wewe Mungu uko na ulisema utatupigania, ulisema utatutetea, ulisema mwovu shetani hawezi akatutesa sisi, lakini wakati huu mbona tunateseka? Waisraeli wakaomba wakamwambia Mungu, mbona tunateseka namna hii? Maisha yamekuwa yana shida sana. Sasa hii ni historia ya Waisraeli, ni historia ya watu wa zamani, ni historia ya Agano la Kale. Wachana na historia ya Agano la Kale.
Tuangalie historia hii na sisi, yaani tunaangalia maisha ya hawa Waisraeli na yetu. Kama Biblia umelisoma na pale mahali hakuungani na maisha yako wewe, achana napo, hapana kuhusiana na wewe. Lakini unaposoma ukiona kuna uhusiano, sasa jua kuna kuhusu. Ni kama wakati huu tunamlilia Mungu, mbone Mungu tunateseka na wewe uko. Ndio hapo pale akasema, sio kwamba mimi sisikii, sio kwamba mimi mapenzi yangu ni kidogo, sio kwamba mkono wangu ni mfupi, bali matendo yenu nyinyi ndio yamefarakanisha na mimi. Matendo yenu mabaya ndio yameniweka kando na mimi. Maisha yenu haienendi na maisha yangu. Maisha yenu haienendi na maagizo yangu mimi. Yaani tunalalamika, halafu Mungu naye pia analalamika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu analalamika, mwanadamu naye analalamika. Haleluya. Ni wakati mwingine sasa tunalalamika kwa sababu ya shida ambazo tunazikumba, lakini Mungu naye analalamika, hata kama kuna hii shida, mbone nyinyi hamuniabudu mimi katika roho na kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wa kwamba mwanadamu analalamika, Mungu naye pia anakesi mahali pale. Hiyo ndio kitu ambayo tunataka tuiangalie leo, jinsi ya wanadamu wanavyolalamika, halafu Mungu naye pia analalamika kwa sababu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni wakati mwingine wa kuangalia maisha yetu yako namna gani, maisha yetu yanaenenda namna gani, maisha yetu tutaishi namna hii mpaka lini? Ni mpaka lini tutaenenda katika maisha ya huyu Mungu? Kwa sababu hatuenendi sawasawa na yale mapenzi ya huyu Mungu, hatuenendi sawasawa na vile Mungu anavyotaka. Kwa hivyo tunaangalia juu ya imani ambayo inaponya. Tunataka tuongee juu ya imani ambayo inaponya. Wacha sasa tuangalie tena mahali ambako mwanadamu ananungunika, Mungu naye pia ananungunika. Ni wakati Mungu alipeana sheria zake, lakini wanadamu hawakuzifuata. Mungu akasema kama mnaendelea namna hii, wacha nami nifanye hivi ili tuangaliane kati ya nyinyi na mimi, ni nani ambaye atateseka. Kwa hivyo tukiangalia, twende katika kitabu cha Hesabu 21 kuanzia mstari ule wa 4. Kitabu cha Hesabu 21 kuanzia mstari wa 4 mpaka ule wa 9. Tunaangalia kuna kahistoria kingine ambako nikiangalia katika maisha ya kiroho, nikiangalia katika ulimwengu wa kiroho, ninaona ile maisha ya pale zamani yanatuhusu mpaka sasa. 21 Hesabu kuanzia mstari wa 4. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu. Kama Biblia ni yako unaweza ukaandalani pale. Watu wakamnung'unikia Mungu. Yaani badala ya kuomba watu wakaanza kunena maovu, mambo si mazuri kuhusu Mungu na Musa. Yaani wanaongea kunung'unika kwa sababu ya Mungu na Musa. Sasa leo mimi ndio Musa wako. Leo mimi ndio Musa. Musa alifariki akaachia niendelee na hii injili. Kwa hivyo leo mimi ndio Musa wako. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa. Yaani kwa siku ya leo, kwa agano la leo, watu wakamnung'unikia Mungu na Pastor Nzola. Yaani mkamnung'unikia Mungu na mimi. Nyinyi ni watu wangu. Kwa hivyo mnamnung'unikia Mungu na mimi mchungaji wenu. Ya kwamba mchungaji, mbone tuna shida, mwambie Mungu. Sasa leo nami nimemwomba Mungu, sikizeni vile ujumbe wa Mungu ambao unasema. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa. Mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa. Mungu ameachilia nyoka, badala sasa wamwombe Mungu, wakaenda kwa Musa. Kama vile leo umekuja hapa sasa kanisani, hapa sasa ndio umefika kwa Musa. Mungu azidi kunena nawe. Watu wengi wakafa sana. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumenung'unikia Mungu na wewe. Waisraeli wakamfuata Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa kumnung'unika Mungu pamoja na wewe. Utuombee kwa Bwana, utuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba, ukaiweke juu ya mti, Na itakuwa kila mtu aliyeumwa atazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuma mtu, alipotazama ile nyoka ya shaba akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamenung'unikia Mungu, wakamgeukia pia Musa naye akamnung'unikia. Walipotoka kule Misri walikuwa wakiteseka sana, lakini Musa akanena nao akawaambia, Mungu amesema tutembee, Mungu amesema tuende mji mzuri. Wakaondoka, wakaona maajabu mengi kwa barabara, katika msitu wakaona mambo makuu ya Mungu. Wakafika mahali sasa, ukiangalia pale Edomu ni karibu na Kanani. Wao wakaanza kunung'unika, wakaanza kusema hiki chakula si kizuri, ni dhaifu, hatuna maji. Wanasema chakula hakina maana na chakula kiko, yaani si kile wamekizoea. Bwana Yesu asifiwe. Si kile chakula ambacho wamekizoea, lakini wananung'unika na hawanunui kile chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikafika mahali sasa wakaanza kunung'unika, wakaanza kumtetesha Mungu, wakaanza kusema vibaya kuhusu huyu Mungu, wakaanza kusema vibaya kuhusu Musa. Mbona umetuleta hapa? Mbona tunateseka? Kwani hakuwa hakuna mahali ambapo tunaweza tukaishi kule? Afadhali tungelibaki Misri. Watu wakaanza kunung'unika, watu wakaanza kuteseka. Lakini Mungu alipowaangalia, hawa sio wale ambao waliona wakiteseka, nikaona afadhali niwalete hapa. Ikafika wakati Mungu akasema, hebu acha niwatengeneze. Kuna wakati mwingine unapitia shida si kwa sababu ya pepo, bali kwa sababu ya manung'uniko yako wewe. Mungu anakupatia kichapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unateseka, unaanza kukemea pepo, kumbe si pepo, ni huyo Mungu anataka kukugeuza. Haleluya! Ni Mungu anataka kukugeuza uwe sawasawa na mapenzi yake. Mungu akatengeneza nyoka wengi sana, wakaanza kuwauma wale Waisraeli. Kila ambaye anasimama anaumwa, wanaanza kung'ang'ana. Wengi walikufa. Unaposoma Biblia, wengi walifariki sana kwa sababu ile nyoka. Wakaenda tena kwa Musa, wakamwambia, tumekosa sisi mbele zako na mbele za Mungu, tumenena vibaya, tafadhali tuombee kwa Mungu. Mungu akawa sasa amejua hawa umetambua ya kwamba walitenda dhambi. Musa naye akaomba kwa Mungu. Mungu akamwambia, wachana na wale nyoka ambao wanauma, tengeneza mmoja mweke juu ya shaba. Tengeneza nyoka mmoja wa shaba umweke juu ya mti, ambaye atauma na ule nyoka, anapoangalia ule wa shaba atakuwa na afya, ataishi tena. Mungu sasa akatengeneza, Musa akatengeneza nyoka akamweka pale juu. Waliomwangalia ile nyoka wa shaba pale juu walipata nafuu, wakaishi tena. Wengine wajanja kama mimi na wewe labda, wengine ni wajanja, wakawa badala ya kuangalia ile nyoka pale juu, wakawa wanaangalia hapa chini ili wasiwe na ile nyoka. Badala ya kuangalia ile wa shaba, wanaangalia hawa ambao wanaumwa, wakawa wanateseka. Ni kama vile maisha tunayo sasa, watu wanaangalia labda madaktari watatusaidia katika hili janga, watatusaidia katika magonjwa, katika vyakula. Mara huku kuna magonjwa, chakula huku nacho hakipatikani, fizi hazipatikani, mateso ndani ya nyumba, tutafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tuangalie nyoka wa shaba aliyowekwa pale juu ya mti, si nyoka wa shaba. Unapoangalia kitabu cha Yohana 3:14, si nyoka wa shaba bali ni Yesu Kristo aliyoangikwa pale msalabani. Ndiposa waimbaji wakasema, mtazame yule aliyoangikwa msalabani ili wewe upate uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tumtazame huyu Mungu, tumtazame Yesu, tukajiachie mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tuache kulalamika juu ya maisha, tumwangalie Mungu peke yake. Hapa kwa dunia hatuko hapa kwa sababu ya Mungu, tuko hapa kwa sababu tunaenda kwa Mungu. Hapa si kwa Mungu, duniani ni kwa pepo. Mwa Mungu ni baadaye, tunapofariki tunamuona Mungu. Kwa hivyo tusiangalie kule ile shida tunapitia, bali tuangalie ile maisha ya Mungu. Ndiposa wakati mwingine Mungu akaangalia, ukiangalia Isaya 1 mstari wa 18 mpaka 19, Mungu akasema njoni tusemezane. Haleluya! Ikafika wakati wanadamu wanalalamika, wanadamu wanasema mengi. Ikafika wakati Mungu akawaonea huruma, akasema njoni tusemezane. Kwa sababu gani? Hawajajua ambacho kinawatesa. Akasema njoni tusemezane. Isaya 1:18.
Hata kama dhambi zenu ni nyekundu, nitazigeuza. Lazima kwanza ukatubu dhambi zako, hata kama ni nyekundu, Mungu atazigeuza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea juu ya imani ambayo inaponya, imani ambayo ina uzima, imani ambayo ina uhuru, imani ambayo ina uzima ule wa milele, imani ambayo hata kama ni mgonjwa, wacha nikwambie, nimeona wengi wanapopona kwa ajili ya nguvu za Mungu. Kule kuwa na imani ya Yesu kuna kuponya wewe. Wachana na ugonjwa huu, hata kama una ugonjwa aina gani ambao hautibiki, Mungu anaweza, maana Mungu ndio daktari wa madaktari wote. Bwana Yesu asifiwe. Hatuongei juu ya Biblia, tunaongea nguvu ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaongea juu ya Biblia lenye nguvu. Angalia, tunapoangalia Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 20 unasema, maana ufalme wa Mungu haupatikani katika neno bali katika nguvu. We are not talking about the word of God. We are talking about the kingdom of God that is in the power of God, the power of healing, the power of wisdom, the power of prosperity, the power of moving ahead, the power of eternal life. Tunaongea juu ya nguvu ya Mungu, tunaongea juu ya uwepo wa Mungu. Ufalme wa Mungu haupatikani katika neno. Wachana na neno hili, neno lazima liwe na nguvu ndio lifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno halina nguvu hautapokea uponyaji, lakini nataka kuamini uenende katika mapenzi ya Mungu, maana ufalme wa Mungu haupatikani katika neno bali katika nguvu. Lazima tuonyeshe zile nguvu za Mungu ili tuweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea juu ya imani ambayo inaponya. Ukiwa na imani, ukiwa na imani nzito, ukiwa na imani ya Yesu, uponyaji lazima. Ile shida ambayo unapitia Bwana atakuondolea. Wachana na hii, ni kidogo hii, shida ni nyingi. Hawa watu wamefariki Kenya ni 50 peke yake. Ni watu wangapi wamefariki kwa sababu ya maji, magonjwa na shida nyingi? Hata chakula hakuna ndani ya majumba. Ni kwa nini tunaangalia hii? Tuangalie Mungu ndio ambaye ameangikwa pale msalabani. Yesu tumwangalie pale msalabani ili aweze kutenda maajabu katika maisha yetu. Nataka tumalize tukiangalia mstari mmoja, Marko 16 mstari ule wa 20. Unasema ya kwamba wakahubiri Injili. Tuangalie sote kwa pamoja Marko 16 ule mstari wa 20 unasema hivi: nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Yaani wale mitume 11 wakahubiri injili kote kote, wakifanya kazi pamoja na Mungu. I am talking about working with God. I am not working alone. I am with God. The God Almighty cannot come down. He has to use me so that you get the healing. He has to use me so that you can get your breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anitumie. Sasa mimi niko hapa na Mungu hawezi kuhubiri, ni mimi nifanye. Ndiposa leo nafanya kazi pamoja na Mungu. Wacha Mungu sasa akathibitisha uhai ndani ya maisha yako. Wakahubiri injili na wakatangaza neno na wakafanya kazi pamoja na Mungu, na Mungu naye akathibitisha lile neno lake kwa ishara na miujiza. Wacha Mungu akathibitisha hili neno kwa ishara na miujiza, kwa uponyaji maishani mwako, kwa kukuondolea ile laana, kwa kukuondolea ile wasiwasi, kwa kukuondolea ile hofu, yale mashaka ambayo unayapata ndani ya nyumba. Wacha kuanzia sasa Bwana akageuze zile shida ambazo zilikuwa zimekuandama. Wacha Mungu sasa akatende maajabu ndani ya maisha yako, vile ambavyo umekaa mahali mpaka haoni tena maisha, yani unaona afadhali usiishi tena. Kuanzia leo na kupatia uzima mpya, kuanzia leo na kupatia tumaini mpya. Bwana akazidi kuonekana katika maisha yako. Bwana akatende maajabu. Bwana aendelee kukutumia wewe, aendelee kunitumia hata mimi pia kunena na wewe ili ukaonekane wa maana ndani ya maisha yako. Mungu azidi kuonekana katika maisha yako, atimize zile ahadi na kutimizia ahadi za mapenzi ya moyo wako, ili leo isiwe ni siku ya kawaida, iwe ni siku ya kubadilika, iwe ni siku ya kukombolewa. Yale maisha unayopitia ni muda kidogo tu, ni muda kidogo tu. Ni Mungu anayefanya hivi ili wewe ukamgeukie. Usilalamikie sana, ni Mungu anataka umgeukie yeye kwa kweli. Mungu azidi kuonekana katika maisha yako, azidi kutia nguvu. Nataka tuendelee tuombe kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya Kenya mzima na hata ya magonjwa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunaombea Mungu wangu maisha yetu kuanzia sasa. Angalia tumefika mwisho, hata rais wetu Mungu wangu amechoka hata kule kutufungia. Wacha kuanzia sasa, jinsi alivyosema ya kwamba tutaweza kwenda tena katika maisha yetu ya kawaida. Wacha kamtie nguvu ile roho ambayo Jehova imeingia ndani yake na kuharibu ile mipango ya sawa sawa ndani ya maombi yako. Kuanzia sasa ukamgeuze roho yake Jehova, akaweze kuona utukufu wako Mungu wangu, ukatutetea ukatupigania Mungu wangu. Hatuna mahali Mwingine, hatuna tumaini lingine, tumaini letu ni wewe Jehova. Onekana katika majumbani mwetu, watoto wetu Jehova kawaongoze. Angalia wazazi wanahangaika, kapatia hekima yako ili Jehova akaone uwezo wako na mamlaka. Na kila magonjwa ambayo inatesa watu wako, kila laana ambazo Jehova zinatesa watu wako, kuanzia sasa ninaharibu, na kila magonjwa ninavuruga, kila magonjwa ninang'oa, ninaharibu, ninachoma katika jina la Yesu Kristo. Achilia uponyaji, natangaza uzima, natangaza amani ndani ya nyumba, ninatangaza upendo ndani ya nyumba, ninatangaza uwezo wako Jehova. Waliokosa wakapate Jehova, walio chini ukawainue, enda kawabariki Mungu wangu. Ni wakati mgumu, lakini pale pale Jehova ndio wewe Jehova unaonekana. Tamalaki katika maisha yao, hata na nchi mzima Jehova, naiweka mikononi mwako Jehova, ili janga hili Mungu wangu lisituangamize, bali tukaone mkono wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru Bwana. Bwana awatendee mema, azidi kuongoza mpaka tutakapoonana tena, tutashukuru jina la Bwana. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru Bwana. Amen.